It's a very good afternoon because at long last I can announce a ceasefire and a hostage deal has been reached between Israel and Hamas.
Siku ya Jumatano, Rais Joe Biden wa Marekani ametangaza hatua kubwa katika mgogoro wa Israel na Hamas, akifichua makubaliano ya kusitisha mapigano na mpango wa awamu kwa ajili ya kuachiliwa kwa mateka na wafungwa wa Kipalestina. Akizungumza kutoka ikulu ya Marekani, Biden amesema ulikuwa mchana mzuri sana alipofafanua makubaliano yaliyofanyika baada ya zaidi ya miezi 15 ya mzozo huo. Hatimaye naweza kutangaza kusitisha kwa mapigano na makubaliano ya kuachiliwa kwa mateka kati ya Israel na Hamas. Baada ya miezi 15 ya mgogoro ulioanza na mauaji ya kikatili ya Hezbollah mnamo 2023, Biden alisema akikosoa kuhusu kundi lililohusika na shambulio zaidi ya miezi 15 ya hofu kwa mateka na familia zao, watu wa Israeli na mateso kwa watu wasio na hatia wa Gaza. Mapigano ya Gaza yatakoma hivi karibuni, mateka watarejea kwa familia zao. Biden aliongozana na makamu wa rais Kamala Harris na waziri wa mambo ya nje Antony Blinken wakati wa hotuba yake ambayo aliambatana na uthibitisho wa waziri mkuu wa Qatar kuhusu makubaliano hayo. Makubaliano hayo yanajumuisha hatua kadhaa muhimu. Moja, kusitisha mapigano kwa muda ambapo mapigano ya Gaza yatakoma kwa kipindi cha wiki 6 za awali. Mbili, kuachiliwa kwa mateka wa Hamas na washirika wake wa kijeshi. Wataachiliwa mateka 33 wakiwemo wa Marekani waliotekwa wakati wa shambulizi la tarehe 10 mwezi wa 7 2023. Tatu, kubadilishana wafungwa ambapo Israeli itawaachia mamia ya wafungwa wa Kipalestina. Nne, msaada wa kibinadamu ambapo Wapalestina wataruhusiwa kurejea kwenye maeneo yao na misaada ya kibinadamu ikiwemo chakula, mafuta na vifaa vya matibabu vitapelekwa Gaza. Biden alisisitiza kuwa mpango huo unatoa msingi wa juhudi za baadaye na misingi ya kibinadamu, akibainisha kuwa mpango huo pia unajumuisha awamu ya pili inayolenga kumaliza vita kabisa, na zaidi ya hayo, awamu ya tatu inayotarajiwa itahusika kurejesha mabaki ya mateka waliouawa na kuanzishwa kwa mpango mkubwa wa kujenga upya Gaza. Biden alikiri jukumu la utawala unaoingia wa Trump katika kuwezesha makubaliano hayo, akionyesha juhudi za ushirikiano wa pande mbili. Makubaliano hayo yalibuniwa na kujadiliwa chini ya utawala wangu, lakini utekelezaji wake kwa kiasi kikubwa utafanywa na utawala unaofuata, alisema Biden. Katika siku chache zilizopita tumekuwa tukizungumza kama timu moja. Timu za utawala unaomaliza muda wake na unaoingia zilifanya kazi kwa ukaribu wakati wa mazungumzo, huku mjumbe wa Trump katika Mashariki ya Kati Steve Witkoff akichukua jukumu muhimu pamoja na mjumbe wa Biden Brett McGurk. Biden alionyesha matumaini ya maendeleo endelevu katika Mashariki ya Kati chini ya utawala mpya, akisema, ninapojiandaa kuondoka madarakani, marafiki zetu ni wenye nguvu, maadui zetu ni dhaifu, kuna fursa halisi za siku mpya sasa, cha kufurahisha pia mwishoni. Baada ya kusema hayo, mwandishi wa habari alimuuliza, je, katika makubaliano hayo yaliyofanyika, nani ambaye anatakiwa apokee sifa, ni wewe ama Donald Trump? Biden hakujibu swali hilo. Katika awamu ya kwanza, Hamas itawaachilia huru mateka 33 wa Kiyahudi, wakiwemo wanawake, raia, watoto, wazee na askari wanawake. Kwa upande mwingine, Israeli itaachilia huru wafungwa kadhaa wa Kipalestina. Sheikh Altan, ambaye amekuwa mstari wa mbele katika mazungumzo hayo, alielezea matumaini yake kuwa usitishaji vita utatoa msukumo kwa mazungumzo ya amani ya baadaye. Rais wa Israel ametoa wito kwa serikali ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kuidhinisha rasmi makubaliano na kusitisha mapigano Gaza. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema ni muhimu kuhakikisha kuwa vikwazo vya kiusalama na kisiasa vinavyokwamisha usambazaji wa misaada Gaza vinaondolewa. Guterres pia ametoa wito wa kuheshimiwa kwa mipaka ya ardhi ya Palestina na juhudi za kuimarisha uongozi wa pamoja wa Palestina ambao unaweza kufanikisha amani ya kudumu. Pia amesisitiza juu ya umuhimu wa kuongezwa kwa misaada ya kibinadamu ili kutoa msaada wa haraka kwa wakazi wa Gaza wanaokumbwa na matatizo makubwa ya kibinadamu. Vilevile, Waziri Mkuu wa Italia alitoa wito wa kuendelezwa kwa hatua zaidi kuelekea suluhisho la mataifa mawili na kuahidi msaada wa Italia katika juhudi za kuleta utulivu na kujenga upya Gaza. Wakazi wa Gaza walilipuka kwa shangwe baada ya ripoti za kufanikiwa kwa makubaliano ya kusitisha mapigano. Kwa mujibu wa mashuhuda, maelfu ya watu wenye furaha walifurika mitaani. Wakati usitishaji wa mapigano unatarajiwa kuanza, wadau wa kimataifa wameelekeza juhudi zao kuhakikisha utekelezaji wa mafanikio wa makubaliano hayo na kushughulikia mahitaji ya kibinadamu ya raia wa Gaza. Makubaliano hayo yanatazamiwa kuwa mwanzo wa mabadiliko ya kudumu katika mgogoro wa muda mrefu kati ya Israel na Palestina. Hii ni News Update Media, mimi ni Dorika Boaz. Mimi.